Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza moja, alafu pili, mtu kama Paula ni mtoto ndo kwanza na miaka 21, sio mtoto, kashavuka kwenye utoto, ni binti mwenye miaka 21. Kwa hiyo ameshapevuka, anajua zuri, anajua baya, umeelewa vizuri. Paula kweli ni mjamzito, labda mwenyewe Marioo alitaka kuliweka wazi leo siku ya kuzaliwa kwake, umeelewa vizuri.
We. We.
Bado changa, kwa hiyo tumuombee idumu. Unajua mimba changa inavyokuwa. Wewe unajua nini hata mtoto wenyewe unajua nini?
Ah, nasikiaga sikiaga.
Sema hivyo unasikia.
Eh.
Kwa hiyo tumuombee, mimba ikiwa changa inasumbua. Leo sasa hivi ninavyokuambia nimechelewa kufika hapa, nilikuwa kwenye birthday yake na yani kashindwa kuendelea. Kashindwa kuendelea kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya. Ni kutapika mate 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 mji mzima. Alikuwa na Marioo.
Unapokea babu sasa.
Napokea, tushazeeka sasa hivi.
Ah, Juma umeshaanza kuzeeka.
Yaani nishaanza kuzeeka.
Kuna baadhi ya watu wamezungumzia hili swala la Mwijaku kuzungumzia mimba ya Paula ikiwa hata yani sio moja wa familia. Wengine wamesema mbona kama Mwijaku sasa hivi ameanza kuchukua nafasi ya Juma Lokole, inakuwaje ama Mwijaku sasa hivi naye ni moja wa familia ya Kajala?
Ni ngumu mimi kwangu kuchukua nafasi yangu kwa sababu mimi pale nishagonga muhuri kwa baba na mama kabisa. Nishagonga muhuri. Kwa hiyo hao wanaokuja wanatafuta riziki. Wanalipwa wafanye promotion. Mimi silipwi, mimi najitolea kwa mapenzi yangu, ile familia yangu. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata leo kwenye yacht kule haujaniona kabisa.
Sijakuona kabisa.
Nilichoka, nimelala. Kwanza mimi na boti tofauti.
Okay.
Yaani leo ningeenda huko kwenye yacht, saizi hapa msinge, yani ningekuwa wangu, yani ningekuwa nisikia kizunguzungu muda wote. Kwa hiyo siwezi. Na ndio maana hata nikienda Zanzibar na mezaga vidonge vya usingizi nalala mpaka nafika.
Okay.
Siwezagi mambo ya boti.
Na ili pia nilitaka nikuulize, watu wamesema mbona Juma hajaonekana au Juma hawezi kuwa karibu na Marioo sijui na nini, oh, ama Juma ana ugomvi na Marioo.
Siwezi. No, no, no. Ama Marioo wamenipigia hao simu asubuhi na ngoja.
Jamani nataka nione call ya Marioo. Mimi mbea wenu kabisa, niko na kakaangu kipenzi.
Ngoja.
Tunaitazama. Ah, kwa ina maana Paula kabadilisha hadi namba.
Ana namba 3 mpya.
Ah,
Ngoja, uko wapi? Kajala muongea naye. Nikamwambia natafuta nguo, tuonana jioni. Umeona? Akana nguo ya jioni huna kivipi?
naona.
Akana laumu kwa nini?
Naona.
Hiyo moja. Kajala huyo hapo. Umeona?
Nimeona.
Nikipokea simu ni kuchando kwanza umezidi umbea.
Umeona? Hapo kwa sijampokelea simu. Unaboa upokee simu mpumbavu. Acha uongo. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunagombana leo hizi za leo. Kwa sababu baadaye Paula akamwambia mama yake Juma hawezi boti.
Yes, naona hadi tarehe hapo.
Yaani hapo anakukwepa kwepa hawezi boti. Kwa hiyo nikawaruhusu waende. Vitu vingine sio kila sehemu uwepo bwana.
Okay.
Wewe mko nani?
Kabisa.
Vikupite.
Kabisa. Naona umekuja kwenye party ya Jux pamoja na kakaako Diamond Platnumz.
Ewa, ewa.
Umeona yale maneno?
Wasanii namba 1 Tanzania.
Lakini Juma yale maneno umeyaona?
Hivyo yani. Maneno gani?
Si yale kwenye mtandao.
Nani?
Kwenye mtandao yale.
Mtandaoni maneno mengi.
Maneno yamezungumzika. Yamezungumzika.
Yapo.
Oh, huko mfululizo wa mapati.
Tarehe 21 jamani huko. Kuna tarehe 21 kuna wimbo umesikia huko?
Ndio sawa, tukiachana na hiyo tarehe 21. Yale huo mfululizo wa mapati tunaendelea na baadaye tuko Element wanajibishana.
Unajua nikwambie kitu. Haya yote wanaofanya ni wanaiga. Kwa sababu ukisema mapati kula bata, Simba ndo zake.
Kweli kweli.
Yaani mfululizo akiamua leo back to back wiki nzima, wiki mbili, yani hiyo anaweza na ashindwi na achoki. Hiyo nguvu anayo. Umeelewa vizuri? Huyu mwamba bwana ni booster, sisi tunamtaga booster.
Unamaanisha nini yani?
Yaani booster ipo hivi. Alikaa kimya muda mrefu, yeye yuko busy na media yake. Na wanamuziki wote wakafanya nini? Wakawa wamepoa, kelele hakuna.
Wakapoa. Diamond huyo.
Yeye kapoa, katangaza ujio wake mwezi wa 7, kila mtu anatafuta draw yake ilipo, silaha zake. Kwa hiyo ina maana wote mnakaa mnasubiri mtu fulani afanye jambo, na nyie ndio mshike panga muingie vitani. Hiyo haitakiwi. Noa panga lako mapema, we pasua anga, usisubiri mpaka mtu akushike mkono akuvute hivyo. Lakini bado wanashindwa. Mtu kakaa muda mrefu lakini bado wanachemka. Huyu mwamba ana magoma mazito bobu. Ana magoma, anagoma na Kofi, anagoma na Wizkid, anagoma na Burna Boy, anagoma na hao wasanii wa Marekani, Jamaica, ma Brazil.
Mazito.
Yaani sasa hivi analenga sana.
Yaani kwa sababu yeye hizi kelele kelele ndio maana anatoa nyimbo za Tanzania. Lakini lengo lake lilikuwa atoe majimbo, makolabo na wasanii wakubwa ili lengo lake alenge kimataifa, sio hapa.
Mbele zaidi, okay.
Ila hao wanamvuruga vuruga tu hapa maneno maneno, anasema ngoja niwashikishe adabu kidogo, pumbavu zao.
Kwa kumbe Simba anawashikisha adabu.
Anawashikisha adabu watoto zake.
Lakini Simba yule ni kaka yake, kamkuta kwenye industry ujue.
Sasa kaka, kama una adabu sashikishwa adabu tu.
Kwa kama kaka ukikosea unashikishwa.
Alafu mimi napenda na yeye mwenyewe pia anapenda vita hivi. Game linakuwa limelala. Kwa hiyo hivi ndio inavyotakiwa. Usimba na Uyanga kwenye mziki lazima uwepo.
Okay. Sawa sawa. Ila kuna mtu mmoja alisema hiki ambacho anakifanya Alikiba kwa sasa hivi ni kuonyesha coming back yake, kwa sababu hajawahi kutoa ngoma yoyote ya mapiano. Hii ndio ngoma yake ya kwanza. Kwa anaonyesha mashabiki kwa jinsi ambavyo anaweza kuingia kwenye upande mwingine. Ila Diamond naona kafanya kama vita, kwa mujibu wa huyu ambaye amezungumza, sio mimi. Diamond kafanya kama vita na ndio maana akawa anashindana nao na kusema kuwa ataendelea kubaki on top mpaka mwezi wa 12, yani hakuna atakayemshusha na hawawezi kumshusha.
Sasa hapo hapo kwa mujibu wa huyo mtu. Nani alianza kutoa kauli ya kusema kwamba atabaki mpaka Januari na atakuwa trending mpaka Januari?
Diamond Platnumz.
Sasa kwa nini Diamond wamemwanza wao? Diamond akijibu anaonekana Diamond mbaya, wakati wao ndio wameanza kumjibu. Diamond ya kwanza kuwachokoza wao, wao ndio walianza kumchokoza Diamond na sio wao, ni yeye, kwa sababu hata Marioo maskini ya Mungu hajajibu chochote mpaka muda huu, ipo zake kimya.
Labda Marioo kahisi lile jambo alimuhusu, kwa sababu unajua Marioo yuko huku na huku.
Alimuhusu kweli, alimuhusu kwa sababu kusema Marioo Marioo hapana, mtu poa sana.
Huku yupo, huku yupo. Hawezi yeye kujiingiza kwenye mabifu.
Hawezi. Bado anajitafuta maskini ya Mungu. Wengine washajipata, kwa wakitaka kumuingiza na yule mtoto haipendezi. Wamwache atafute, ajitafute kwanza, mziki wake ufike mbele.
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa si mchanganye kwenye mabifu bifu haya, sio vizuri.
Sawa sawa. Sasa hivi bwana tunaona wadada wameamua kuingia kwenye marenji. Kila mtu anajinunulia gari. Kwanza tuanzie hapo kwenye listi ya magari.
Sikiliza wewe.
Mimi ndugu yako nasikiliza.
Dar es Salaam hakuna watu unaowajua vizuri kama wasanii.
Okay.
Nashinda nao, nazurula nao. Wewe usiogope.
Mimi siogopi.
Usiogope. Kuna kipindi nakwambia ukweli, hakuna mtu alikuwa anaongoza kukodisha magari showroom kama Muna Love. Muna Love dadangu, lakini ndio bingwa.
Muna huyu huyu aliokoka.
Huyu huyu alikuwa bingwa, kila siku anakodisha gari 150,000. Alikuwa anabadilisha magari. Umeelewa vizuri? Muna kaona uzembe akaacha. Umeelewa? Na kukumbusha tena, Wema Sepetu 2003 alikuja na kutuambia nyumba kama ulikuwa mjini, lakini sijui kama ulikuwepo zamani sana, labda ulikuja na magari ya makabichi.
Sina uhakika kama nilikuwa nimezaliwa.
Maana nikakupa majukumu mazito ndugu yangu.
Tuseme tu ukweli, sina uhakika kama nilikuwa nimezaliwa, ila nikumbushe.
Wema alitudanganya nyumba ya Kachube ya kwake, unakumbuka?
Nikumbushe ili ni Hapana, hapo sijakuwepo duniani.
Ndio nakwambia sasa. Wema alitudanganyaga nyumba ya Kachube ya kwake na tukaamini, akaita na ma-interview kama hivi, watu tukaamini, hongera hongera zikawa nyingi. Mwisho wa siku mwenye nyumba alijitokeza.
Akaja akasema.
Story kaishaga tu hivyo. Kwa hiyo hizi mtu kuja na range, hata wewe unaweza kuja na range, unaweza kuja na gari na nini, amini kadi Lumumba pale. Ukienda Lumumba pale ukikamata mtu mkono vizuri, anakutengenezea kadi.
Okay.
Anakutengenezea kadi 150,000 tu.
Okay.
Mtu mwenye mali yake mwambie hivi, njoo na file documents. Unazijua documents? Documents zile hazifojiki zile.
Kama alivyofanya Gigi.
Gigi Wema zile sikata umetoa kadi. Alafu Wema Gigi pale pale gari yake hii hapa, kadi tumeiona hapo hapo, akuchukua muda, kumbuka. Alafu Gigi ameanza kudunduliza dunduliza, mimi ndio nimempeleka kwa yule muuza magari, akawa analipa nusu nusu.
Okay. Okay.
Wema gari inakuja pale hajui, tulikuwa wote Kinondoni, alikuwa saluni, hajui. Kwa hiyo anapewa na kadi yake pale pale, chozi lilimtoka. Kuna watu tumewaomba kadi watuonyeshe, wamekaa siku mbili ndio wanatupostia kadi. Sasa tusiatuamini hivi. Sasa kadi za Lumumba.
Lakini Juma, subiri kwanza, wewe ni ndugu yangu. Kwa jinsi tunavyomtazama Hamisa, kwa muonekano wake, anafanya sana safari za nje ya nchi, ana shemeji mpya. Unahisi shemeji yetu atashindwa kumnunulia gari Range tena new model?
Wewe shemeji yako unamjua? Ana kazi gani?
Si yule amemposti?
Ana kazi gani?
Hapo kwenye kazi sasa ndo shida.
Nyie mmemuona mitandaoni, mnamjua? Mtakuja kuuzwa nyinyi. Mnapenda kuaminiki mitandao nyinyi. Mimi namuombea heri na yeye pia kama range ya kwake, inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie, kwa sababu ndo mazuri tunayoyataka.
Na hususan watoto wa kike wakipambana, umeelewa vizuri. Mimi watu wanaona kama mimi niko tofauti. Mimi hapana. Mimi ni mbea kama alivyokuwa umbea, wambea wengine. Sio kila mtu amsifie mtu kwa kile kitu anachokifanya. Mimi nipo kwa ajili ya kusubiri watu wateleze. Sitakaki watu wapatie. Umeelewa vizuri? Na ndio maana la kwangu likijaga watu wananibamiza kweli kweli bila kunionea vibaya mno, bila kunionea huruma, kwa sababu mwenyewe nawabamiza wenzangu.
Wanakupiga. Mimi mwenyewe ni namba moja.
Lakini ningekuwa nawasifia wangesema oh, jamani Juma. Sasa Insta haitaki huruma.
Kweli.
Ukipata nafasi ya mwenzio wewe maliza. Kwa sababu la kwako likija na wewe, we kali angalia wanimaliza wanavyoweza.
Wanakuua kabisa.
Na wananimaliza babu.
Juma, maana mimi nataka tulimalize hili hapa. Umezungumzia swala la nyumba. Wema alichukua nyumba akasema ni ya kwake. Kuna hili ambalo nimeliona la ndugu yetu Aristote. Ili tutete ndugu yangu. Siku ile ilikuwaje akashindwa kuwapokelea simu ile siku ambayo mlienda kwake?
Sote bwana. Unajua maisha, ukishakuwa kioo cha jamii, ukishakuwa mtu maarufu, na tukishakuzoea wewe kila kitu chako unaweka public, inakuwa shida kidogo.
Okay.
Na hususan kwetu sisi wa Mbeya. Na ndio maana watu wengi hata udugu unakufaga. Tunataka kila kitu chako unachokifanya tukione.
Tukione.
Sababu umenunua gari, umetuonyesha kadi, umetuonyesha documents, nunua mpaka lile ganda unatoa hivi, tunaona hii simu mpya ya kwako. Aristote tumemzoea hivyo, anatuchamba, jamani nunueni simu mpya kwa Nenga, si vitu gani tunaona. Sasa why nyumba umefanya jambo kubwa dunia nzima, hata wasanii hawajaweza kufanya, wewe umelifanya nyumba ya kifahari kweli kweli. Ah babu, kwa nini tufukuze? Tumekukosa nini?
Lakini si alionyesha ile nyumba mwanzoni, alirekodi akasema jamani, nyumba yangu nimejenga wasanii, jengeni, sio nini?
Kaonyesha nyumba imeanza msingi. Wewe umeona?
Hapana, hapana.
Sasa Aristote aweze kuvumilia nyumba tangia msingi mpaka inaisha.
Labda itakuwa fanyia surprise.
Surprise wewe sio sote namjua.
Juma. Juma anataka kumaanisha nini kwamba ile nyumba sio ya kwake Aristote?
Na mfuateni mwenyewe, sasa alikuwepo hapo, mmeongea naye?
Yupo, hajaongea naye bado.
Alikuwepo.